Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama.
Tarehe 2 ya mwezi wa 10, miaka kadhaa huko nyuma ambapo alizaliwa star wa Bongo Flava Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Of course Diamond Platnumz amekuwa ni moja kati ya watu ambao wameonyesha njia za watu wengi sana, wasanii wengi ambao leo hii tunaona ni wakubwa ikiwemo Harmonize. Na siku hiyo ya kuzaliwa ya Diamond Platnumz, Harmonize licha ya kuwepo kuna kuwa sintofahamu kwamba wawili hawa ama pande hizi mbili kwa maana WCB pamoja na Konde Gang kuna utofauti hizi ama zile, lakini unaambiwa yeyote mwenye busara haachi kukumbuka fadhila. Hizi ndizo ambazo anazionyesha Harmonize mara baada ya kumtakia heri katika siku yake ya kuzaliwa Diamond Platnumz kupitia Insta story yake. Na Harmonize ameweza kufanya kitu cha tofauti kidogo katika birthday hii ya Harmonize ya Diamond I mean, na ameweza kufanya kitu kikubwa pia, kitu ambacho watu wengi hawakuweza kutarajia, watu wengi kimewa surprise kwa namna moja ama nyingine kutokana na kile ambacho amekiandika. Aliandika ujumbe mzito sana, kwanza wa kumtakia kila la kheri Diamond Platnumz, lakini pia akaandika ujumbe mzito pia wa kumshukuru kwa kile ambacho amemuonesha, licha ya kwamba vikombe lazima vigongane ama watu lazima wakorofishane hivi ama vile, mambo yanatokea hayo, ni kawaida kwa binadamu kukosana na lakini amemwambia kwamba yote ya yote anamshukuru sana kwa kile ambacho amekifanya juu yake, amemsimamia vizuri, amemkuza vizuri, amemfanya ajue ni nini ambacho anatakiwa afanye kwenye muziki, na amekuwa ni moja kati ya role model wake. And of course akasema mpaka kipindi ambacho alipokuwa akiigiza na namna yake ya uimbaji kwa maana ya sauti na vitu kama hizo. So Harmonize pia amemwahidi kumpenda daima, amemwahidi kumpenda kila siku na ataishi katika moyo wake kutokana na kile ambacho ameweza kumfanyia na kutokana na wema ambao ameweza kumuonyesha. Na of course amekiri kwamba bila Diamond huenda ikawa leo hii asingeweza kuwepo yule tembo ambaye tunamuona leo hii. So ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho watu wengine wanatakiwa waige, hata kama kunatokea mambo za beefs za biashara na nini na nini, kimziki, ushindani na nini na nini, lakini hutakiwi kumsahau yule ambaye ameweza kukutoa ama kukufungulia njia, licha ya kwamba Mungu anahusika moja kwa moja na baraka na juhudi, lakini yuko mtu ambaye atatumika kama daraja kwa kuweza kukufikisha pale ambapo Mungu ndo anamuonyesha wewe, na ili aweze tu kukufungulia hiyo dunia yako ya kile ambacho unakifanya. So mimi nimeona ni kitu bomba sana ambacho Harmonize amekifanya kwa Diamond Platnumz na kuandika historia nzima, the way walivyokutana, jinsi gani siku ya kwanza na approach, yani ni kila kitu ameweza kukiweka pale kupitia Insta story yake Harmonize. Ni moja kati ya vitu vikubwa sana. Kongole kwake Konde Boy kwa kile ambacho amekionyesha, ameonyesha uzalendo, ameonyesha kitu ambacho ni kikubwa sana, upendo, tofauti na vile watu ambao wanafikiria kwamba Harmonize anamchukia labda Diamond ama nini, lakini ni kwamba mchizi amekunjua, mchizi amekubali maisha yaendelee na ameruhusu furaha na amesema watu wapige kazi. Amesema dadi, anapenda kumuita dadi kwa sababu ni kama father, ni kama baba kwake katika swala zima la mziki. Na vile vile amempita kiumri kidogo, lakini si kwa umri wa kumuita baba mzazi, hapana, ila ni baba katika swala zima la mziki. Amesema bwana mzee, inabidi tufanye kazi, kila mmoja aoneshe kile ambacho Mungu amemjalia, talanta yake, kipaji chake cha uimbaji. Of course no doubt kwa Harmonize anafanya vizuri, ana kipaji kikubwa, ana uwezo mkubwa wa kuimba na vitu kama hizo. So ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho ameweza kukifanya, nikaona sio mbaya. Mdau wa Bongo Trend, kwa nini ukae hivi hivi bwana? Jeshi huko amefanya uungwana mkubwa sana, amefanya vitu vikubwa sana ambavyo wengine hawawezi wakafanya ama ni ngumu sana kwa wao kufanya. Nikaamua niweze kushare na wewe ili na wewe uweze kusema chochote kuhusiana na hiki ambacho Harmonize amekifanya. Je, kumrudia ama kuonesha ule upendo kwa Harmonize kwa Diamond Platnumz ni je, ana surrender, hataki hii bifu iendelee, Ama kuna nini hapa amekiona? Na je, labda ni upendo tu, kwa sababu sio kila mtu ana chuki hizo za kuendelea kuweka katika moyo. Kila mtu na vile ambavyo ameumbwa, wengine hawapendi hizi beef beef na vitu kama hizo. So unaweza ukaniambia hapo wewe unahisi ni nini? Ni upendo tu ama anataka tension ya watu? Kama watu wengi walihisi kwamba ni ngumu sana Harmonize kuja kumuishi tena Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho kimetokea, au hawako na ukaribu tena, wamekuwa na mipaka kwa maana ya beef pia zinawatenganisha, na lakini pia kila mtu anafanya kazi kwa upande wake, hawako pamoja tena. So maneno mengi, lakini pia wewe pia uko nayo nafasi ya kuzungumza chochote kuhusiana na hiki, na ukatoa maoni yako, ukatoa kile ambacho wewe unatamani kuzungumza. Ukipata nafasi leo hii ya kukutana na Diamond Platnumz, ni nini ambacho ungemwambia kuhusiana na Harmonize na stori zote ambazo zinatembea mitandaoni na vitu kama hizo? Na je, vipi kama ukipata nafasi ya kukutana na Tembo, Konde Boy, Harmonize, Jeshi, Bakhresa pia unaweza ukamuita hivyo, ziwa nitaubeba na ameloa. Una kipi cha kuzungumza ama cha kumshauri kuhusiana na yeye na Diamond Platnumz? Na je, swala hili la kuweza kumposti na kumuishi siku yake ya kuzaliwa aliyekuwa bosi wake wa zamani kwa maana ya Diamond Platnumz, kitendo hiki kiko sahihi kwake ama kinashusha brand yake na kazi yake kwa ujumla? So it's your time now, show love, drop your comment, lakini pia usiache kulike hapo na pia hata kushare inakuwa sio mbaya zaidi. Na nikukumbushe tu, nichukue fursa hii kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu ya Bongo Trend, your time is now. Cha kufanya tu ni rahisi sana, bonyeza subscribe kwa maana ya hayo maandishi yenye rangi nyekundu, na kisha baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele ambayo inatokea hapo mara baada tu ya kubonyeza subscribe. Na kwa kufanya hivyo basi utakuwa familia yetu, utakuwa mdau wetu, utakuwa mtu wa karibu kabisa na sisi kwa kuweza kupata mastori yote ya town ambayo yanawahusu mastaa wako, mastaa wetu ambao wanawakilisha Tanzania, Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla. So utakuwa umetisha zaidi na moja kati ya kitu kikubwa sana. Hongera kwako, hongera kwa kuwa karibu na sisi, tunakupenda sana. Endelea kuwa karibu na sisi na kuendelea kusupport kile ambacho tunakifanya. Keep watching Bongo Trend TV.